Waziri wa mambo ya ndani ya nchi ya Tanzania Innocent Bashungwa amelaani vikali tukio la kushambuliwa kwa katibu mkuu katika Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC Padri Dr. Charles. Anasema nitumie nafasi hii kuungana na Watanzania wote kutoa pole za dhati kwa katibu mkuu katika Baraza la Maaskofu Tanzania TEC ndugu yetu Patrick Dr. Charles Kitima, familia yake, Baraza la Maaskofu Tanzania pamoja na watu wengine ambao wamekumbwa na matukio ya kihalifu. Kitima ameliagiza jeshi la polisi kumtafuta na kumhoji mtu ambaye aliandika kwenye mtandao wa kijamii kuwa siku za Kitima zinahesabika pamoja na watu wote ambao wanahusika na uhalifu huo ili hatua kali za kisheria zichukuliwe. Anasema kwamba analiagiza jeshi la polisi kumtafuta kwa haraka kabisa mtu yule ambaye alitwiti katika mtandao wa kijamii kwamba siku za Kitima zinahesabika, mtu huyo atafutwe haraka, ahojiwe na ametumwa na nani, na hatua kali za kisheria zichukuliwe haraka iwezekanavyo kwa watu wote ambao watakaobainika kuhusika na tukio hilo, alisema Bashungwa. Amesema kwamba tunamwombea Padri Charles Kitima uponaji wa haraka pamoja na urejeshaji salama katika jukumu lake muhimu katika taifa letu. Amesema nichukue nafasi hii kukemea kabisa vitendo vyote ambavyo vinaonyeshwa au vinaonyesha ishara yoyote na kuagiza na kuliingiza taifa letu katika vurugu, ili anakuambia kamwe halikubaliki na halitakubalika na halitavumilika na tutachukua hatua kali za kisheria, alisema Waziri Bashungwa. Bashungwa pia amesema serikali inatambua na kuthamini kabisa mchango mkubwa wa viongozi wa dini nchini katika kudumisha amani, mshikamano wa kijamii pamoja na maadili ya taifa. Amesema tunalaani vikali kabisa shambulio hilo la kinyama kabisa dhidi ya kiongozi wa dini na tunamwombea Padri Charles Kitima kupona kwa haraka na kurejea salama kabisa katika majukumu yake muhimu katika taifa letu. Bashungwa ameagiza pia jeshi la polisi kuwatafuta ambao wametengeneza na kusambaza waraka feki ambao unadaiwa kutolewa na Baraza la Maaskofu Tanzania TEC, waraka ambao ulilenga kuchochea mgongano kati ya kanisa pamoja na serikali.